Subscribe, unagonga kale kakengele, alafu unajumuishwa kule, unakuwa sasa mshiriki na mfuatiliaji wa
Karibuni katika ibada hii, ibada ambayo tumeandaliwa na Bwana, siku ya Bwana ya kukumbuka majira ya Utatu Mtakatifu, jinsi ya Mungu alivyojifunua katika nafsi tatu. Na tuianze ibada hii katika jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Tusikie Zaburi ya leo.
Ya leo ni Zaburi ya 118, Zaburi ya 118 mstari wa 24 hadi 29. Zaburi ya 118 mstari wa 24 hadi 29. Tutasoma kwa kupokezana na ule wa 29 tutasoma kwa pamoja. Siku hii ndiyo aliyoifanya Bwana, tutashangilia na kufurahia. Naye abarikiwe ajaye kwa jina la Bwana, tumewabariki toka nyumbani mwa Bwana. Ndiwe Mungu wangu nami nitakushukuru, ndiwe Mungu wangu nami nitakutukuza.
Somo la pili tutapata kutoka kitabu cha Luka Mtakatifu 3 mstari wa 21 na 22. Nitalisoma kwa msaada wa Bwana. Ikawa watu wote walipokwisha kubatizwa, na Yesu naye alibatizwa naye anaomba. Ikawa watu wote walipokwisha kubatizwa, na Yesu naye amebatizwa, naye anaomba mbingu zifunuke. Roho Mtakatifu akashuka juu kama mfano wa kiwiliwili, kama hua. Sauti ikatoka mbinguni, wewe ndiwe mwanangu mpendwa wangu, nimependezwa nawe. Hilo ndilo neno la Mungu.
Biblia inasema.
Bwana umetutendea wengi, ila nimerudi, japo mengine bado, ila natambua thamani ya hili moja ulilolitenda. Wale wengine kenda, mimi sijui, ila nachojua kwangu umetenda. Wengine sijui, ila mimi Bwana nimeuona wema wako.
Siku hii ya leo kwa ratiba na kalenda ya kanisa letu ni kutoka Hesabu mlango wa 6 mstari ule wa 24 hata 26. Hesabu mlango wa 6 24 hata 26. Kitabu cha Hesabu kiko upande wa Agano la Kale, ni baada tu ya kitabu cha Walawi, ya kitabu cha Mwanzo, Kutoka, Mambo ya Walawi, inafuata Hesabu, ndio kitabu cha 4 kinachofuata. Hesabu 6:24 hata 26, nasoma kwa jina la Yesu. Bwana akubarikie na kukulinda. Bwana akuangazie nuru ya uso wake na kukufadhili. Bwana akuinulie uso wake na kukupa amani. Amen. Tukae. Leo katika kanisa letu tunatafakari juu ya Utatu Mtakatifu, na siku ya leo imewekwa katika mpango wa kanisa ili Wakristo tujifunze kwamba sisi Mungu anajifunua katika maisha yetu katika nafsi tatu. Wengi wamepata changamoto ya kukutana na maswali juu ya nafsi hizi, jinsi Mungu anavyojifunua, na wengine wameita kama Wakristo wana Mungu watatu, wana Baba, wana Mungu mwingine anaitwa Mwana, wana Mungu mwingine anaitwa Roho Mtakatifu. Lakini huyu ni Mungu mmoja ambaye anajifunua katika nafsi tatu. Kwa elimu ya kawaida ni kama mtu, ukisema huyu ni mtu, lazima uone kichwa, uone sehemu ya pili na kule kwenye miguu. Kama hana hiyo, unaweza ukasema huyu sio mtu, huyo ni mtu amejitokeza, amejifunua. Katika mafunuo hayo hayo Mungu anajifunua naye kwetu sisi katika nafsi tatu. Na leo tumepewa kutafakari maneno haya yanayosema Mungu mmoja, Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Utatu huu ni umoja wa Mungu. Utatu ni hali ya kuwa watatu, ndio maana imeitwa utatu. Utatu ni hali ya kuwa watatu katika umoja kamili. Jina hili utatu linatumika hasa kufafanulia imani yetu ya Kristo, jinsi ambavyo Mungu alijifunua katika nafsi tatu zisizoweza kutenganishwa. Mungu anajifunuaje katika hizi nafsi tatu katika imani yetu ya Kristo? Mungu anajifunua kama muumbaji, tukamwita pale Baba. Na Mungu anajifunua kama Mwokozi aliyetuokoa, aliyetukumbuka tena baada ya kupotea, baada ya kuvunja agano. Mungu akajifunua tena kwenye nafsi ya pili. Lakini Mungu akajifunua tena kwenye nafsi ya tatu ili kutusaidia sisi tuwe na nguvu ya kutembea katika safari ya imani. Tunaonaje utatu huu unavyofanya kazi katika maisha ya imani na maisha yetu ya Kikristo? Mungu ndiye alikuwa anajua kwa nini amejifunua hivi. Hatuwezi tukabishana na Mungu juu ya uumbaji, kwa sababu kujifunua kwake kwa ajili ya uumbaji ni ili sisi tupate kuwepo. Lakini pia kujifunua kwake kwa ajili ya wokovu ambayo ni mwana ndani ya Yesu Kristo, amejifunua ili kuturudisha tena sisi tuliopotea turudi kwa Mungu mwenyewe. Maana mwanzoni mwanadamu alikuwa na fellowship na Mungu, lakini ile fellowship ilipokatika, Mungu akaweka mpango mwingine mpya wa kufanya fellowship na mwanadamu. Na huo mpango alioweka ni wa kumtoa mwana wake wa pekee Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Lakini huko kwa Yesu haijaishia hapo. Alipokuwa anaelekea kupaa mbinguni, wana mitume wale walionyesha masikitiko, walionyesha kuumia, walionyesha kupungukiwa. Wakasema, unatuacha Bwana, sisi tutabaki na nani? Yesu akawaambia, nitaenda kumwomba Baba, naye ataleta msaidizi. Na ule wimbo tunaoimba Yesu rafiki yetu ina maneno ya kithiolojia yaliyoko ndani ya ile Yesu aliyosema nitaenda kumwomba.
Yesu ni rafiki yetu akaaye mbinguni, hutuombea kwa Baba na kutupatanisha. Kasesha twajitwika mabaya, tusipomtafuta yeye na kuomba kwa kweli. Kwa hiyo kazi ya Yesu kututangulia, anatuombea. Na alipokuwa anatuombea, wanafunzi wale walibaki Yerusalemu hadi siku ile ya tarehe 28, siku ya Pentekoste, siku ya 50, yule msaidizi akashuka. Aliposhuka yule msaidizi, tukasema Mungu ni wa utatu. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana leo tunaanza majira ya utatu, kwa sababu ni nafsi ya tatu ya Mungu imejifunua, ya yule msaada. Na Roho Mtakatifu pia, pasipo Roho Mtakatifu kanisa haliwezi kwenda. Hata wale mitume pale Yerusalemu walisambaa baada ya kushuka kwa Roho Mtakatifu. Kina Petro ndio wakapita wanapiga kelele huko, wanaambia watu tubuni, kwa sababu nguvu ya Roho Mtakatifu imekuwa juu yao. Hata leo Mkristo ukipungukiwa na nafsi mojawapo, nguvu yako ya Ukristo lazima ipungue. Lazima nafsi hizi zote tatu Mungu ajifunue kwayo. Utambue uwepo wa Mungu kama Mungu, na ndio tunaimba. Ndio maana tunapoanza ibada yetu tunatamani kila siku tuimbe Mungu yupo hapa. Tutambue uwepo wa Mungu. Tukishatambua uwepo wa Mungu, tunatambua uwepo wa Yesu Kristo jinsi alivyojifunua kwake. Tukishatambua uwepo wa Yesu Kristo, tunasema Roho Mtakatifu tusaidie. Alafu Roho Mtakatifu anatusukuma, tunapata nguvu. Ukiona tuna nguvu ya kuhubiri, si kwa sababu sisi tumesoma theolojia, si kwa sababu sisi ni wachungaji, lakini wakati unaomba Roho wa Mungu anakupa nguvu. Ingekuwa ni jinsi tulivyo tu, mimi nisingeweza kusimama hapa Wasso. Lakini Roho wa Mungu anaposema na sisi tunapata nguvu ya kusogea. Maana vita ni vingi, lakini Roho Mtakatifu anatusaidia. Na unajua anatusaidiaje? Kumbe hata Roho Mtakatifu naye kwa mujibu wa Biblia, Rumi 8:26 anasema Roho Mtakatifu hutuombea na kuugua kusikoweza kutamkwa. Unajua kwa nini? Ndio maana mtu akiomba akijiachia anaweza kusema maneno ambayo hajui, lakini Mungu anajua anafikishaje ujumbe kwake. Bwana Yesu atusaidie, kwa sababu Roho Mtakatifu anaugua. Kwa hiyo kuna umuhimu sana kwa Mungu kujifunua katika nafsi hii ya utatu. Kwa hiyo hii nafsi hii ya utatu ndiyo nguvu ya kanisa, ndiyo nguvu ya muumini. Ndio maana hata tunaambia watu Mungu akujaze Roho Mtakatifu. Akikujaza Roho Mtakatifu unaweza kutembea bila mchungaji. Lakini kama huna nguvu za Roho Mtakatifu utachoka. Maana utawaza, utasema mbona sasa mimi nakwisha? Kama Roho Mtakatifu hayupo kweli unakwisha. Roho Mtakatifu akiwepo anakutia nguvu, anakukwambia jipe moyo mwanangu, saa iko inakuja, Bwana atakuja kukutia nguvu na kukushika mkono. Ndiyo sababu ya utatu tunaojifunza leo. Niseme kidogo juu ya ufafanuzi wa kithiolojia kwa siku hii ya utatu. Umoja wa nafsi hizi tatu hutokana na asili ya Mungu mwenyewe, yaani Baba ambaye anamzaa mwana kama mwanga toka mwanga, iko kwenye imani ya Nikea, kama neno au wazo lake, tena anamvuvia Roho Mtakatifu. Hata ukiangalia Mungu amefanya kazi kama utatu tatu hivi, kwa sababu yeye mwenyewe anajifunua kama asili ya vitu vyote, kama Mungu mwenyewe, lakini anajifunua tena kwa kumzaa mwana toka mwanga, na huyo mwana alitambulika kama neno ambalo limeendelea kututia nguvu, lakini akaweka tena Roho Mtakatifu, akamvuvia Roho Mtakatifu. Yesu mwenyewe alikiri juu ya Roho Mtakatifu, akasema hivi, Roho wa Bwana i juu yangu, maana Bwana amenitia mafuta ni wahubiri maskini habari njema na waliofungwa habari za kufunguliwa kwao. Kwa hiyo kama Yesu anakiri Roho Mtakatifu, hata sisi lazima tukiri Roho Mtakatifu. Na zaidi ya yote kasema kwa Roho Mtakatifu aliongozwa na Roho kwenda jangwani, hakwenda mwenyewe. Roho wa Mungu alimuongoza. Na Roho wa Mungu alivyomuongoza aliweza kushinda vita.
Shetani alipojitokeza kwa sura yake ya kutisha, na wakati ambapo Yesu ana njaa, anamwambia imeandikwa, badilisha mawe ya mkate. Alijua Yesu ana njaa, lakini Yesu akamwambia mtu aishi kwa mkate tu. Unajua ni neno lenye nguvu. Alisikia chakula cha kiroho kinaingia ndani yake. Kile chakula kilipoingia cha kiroho, akamwambia shetani haishi kwa mkate tu, anaishi kwa neno la Mungu. Mungu atusaidie tusishikwe na mkate, tusiwawe kwa mkate, lakini Yesu atujaze nguvu. Na hiyo ni nguvu ya Roho Mtakatifu, ndio itatufanya kusogea. Pasipo Roho Mtakatifu, watu wa Mungu, tutashindwa kwenda mbele. Kwa hiyo Mungu mwenyewe alijifunua mwenyewe, na ndani ya kuvuvia Roho Mtakatifu alionyesha upendo wake wa kumuunganisha mwanadamu na kukamilisha umoja wao. Tukisoma waraka wa Mtume Paulo kwa Wakorintho wa pili mlango wa 13 mstari wa 11 na 14 tutapata pia hiyo. Na tukisoma Mathayo 28:16 mpaka 20 tunaona jinsi Mungu anavyoendelea kutoa maagizo ya Utatu Mtakatifu kuhusu ubatizo, Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Ufunuo huu wa nafsi tatu unabaki milele yote, na kila nafsi iko ndani ya nyingine. Ndiyo maana hatuwezi kutenganisha Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Kuna namba za kibibilia, watu wa Mungu, zenye maana maalum. Namba za kibibilia zenye maana maalum. Namba moja kibibilia ni Mungu. Namba moja kibibilia ni Mungu. Namba mbili, nitataja tu namba kama 12. Namba mbili ni Adamu na Eva, mtu wa kwanza aliyeumbwa, watu wawili wale. Lakini namba tatu ni utatu. Leo hii ni Utatu Mtakatifu, tunapojifunza Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Lakini namba nne ni ile amri yenye ahadi. Ni amri ya ngapi hiyo yenye ahadi? Amri yenye ahadi katika amri zote 10 za Mungu, amri ya 4, waheshimu baba yako na mama yako. Ile amri yenye ahadi ndio namba 4 kibibilia. Namba 5 kibibilia ni wale wanawali watano wenye busara, ndio namba 5 kibibilia. Namba 6 kibibilia ni zile siku za kufanya kazi na pia siku ambayo Mungu alimuumba mwanadamu. Kisikia tu namba 6. Namba 7 ni siku ambayo Mungu amesema ni siku ya kupumzika, siku ya Sabato ndio siku ya kupumzika. Ndio namba kibibilia namba 7 ni siku ya kupumzika. Kuna kitu wanaitaga sabbatical leave. Sasa wanajua wale wanaosema huko. Namba 8 ni wale watu wanane walioingia kwenye safina ile ya Nuhu baada ya nchi kupigwa, baada ya dunia kupigwa kwa maji, walibaki watu wanane, na ndio kizazi chetu sasa, wale watu wanane. Kwa hiyo hiyo namba 8 kibibilia ni wale 8 walioingia kwenye safina, wale watoto wa Nuhu kina Semu, Ham na Yafe na wake zao, na wale ndege wawili wale walioingizwa, lakini wanadamu walioingia pale ni watu 8. Namba 9 ni wale wakoma waliopotea. Kuna wale wakoma 10 waliponywa, alafu akarudi mmoja. Sasa ile 9 tunakumbuka wale wakoma waliopotea ambao hawakurudi kumshukuru Mungu kwa uponyaji. Mmoja tu ndiye alirudi. Kwa hiyo wale 9 wakaishia. Alafu namba 10 ni zile amri 10 za Mungu. Namba 11 ni wale mitume baada ya kupungua. Nakumbuka Yuda Iskariote alimwasi Mungu, na alipofanya maasi mbele ya Yesu, basi wale mitume wakapungua wakabaki 11. Kwa hiyo namba 11 ni namba ya wale mitume. Namba 12 ni makabila 12 ya Israeli, na uzao wake ndio sisi tulioko leo duniani. Kwa hizo namba kibibilia zina maana. Mamlaka ya dunia pia hii tunayoishi iko ndani ya mfumo wa utatu. Mamlaka ya dunia, dola, iko ndani ya mfumo wa utatu. Kuna rais, kuna bunge, alafu kuna mahakama. Huwezi kuvitenganisha. Ukitenganisha hivi vitu vitatu, hii mihimili yote mitatu, mihimili mitatu ukitenganisha, nchi haiendi. Lazima rais awepo, lazima bunge wawepo, alafu lazima mahakama iwepo. Sasa huo ni mfumo nao kwa upande wa dola wa utatu. Kwa hiyo huu utatu unaendelea hata kwa mambo mengine ya dunia, na huwezi kutenganisha, kama ambavyo huwezi kutenganisha ule utatu wa Mungu.
Ushahidi wa kesi mahakamani, mwisho wa ushahidi, wanasheria wanafahamu, mwisho wa ushahidi ni mashahidi watatu. Nao mashahidi watatu walitoa kwenye Biblia. Kesi ikifanyika upande wa Agano la Kale na hata upande wa Agano Jipya ilifanywa mpaka mashahidi watatu. Ilipofika mashahidi watatu, basi ikahesabiwa kwamba hukumu iende hivi. Sasa wale nao wanasheria walichukua kwenye Biblia ule ushahidi wa kesi kwamba watu wakifika tu watu watatu, basi kesi inachukua mkondo wake, maamuzi ya kisheria yanachukua mkondo wake baada ya mashahidi watatu. Kwa upande wa Agano Jipya, kwenye Injili ya Mathayo anaelezea utatu pia, akielezea jinsi ambavyo aliyepotea anapaswa kufuatiliwa. Anasema nenda zake ukiwa, nenda mfate ukiwa wewe mwenyewe. Akikukataa nenda tena kamfate ukiwa na mtu mwingine. Akikukataa nenda kachukue kanisa. Akiwakataa na awe kwako kama mtu wa mataifa. Mara ngapi hiyo? Tatu. Kwa hiyo hata mtu tukishamuonya mara ya kwanza, mara ya pili, mara ya tatu, nasema damu yake nisidaiwe mimi, maana mimi nimekwisha maliza kazi yangu. Maana hatuwezi tukampiga mtu kwa kumuonya, lakini tukishamuonya safari hizo tatu, basi sisi tunajiondoa, tunamwachia Mungu mwenyewe. Kwa hiyo hata ile tatu tatu inafanya kazi kwa mambo mengi kibiblia, kisheria, kimamlaka. Tatu tatu inatembea, na kwa vitu vingine tatu inatembea kama mtu wa paredi. Mtu wa paredi kule nyuma, sijui siku hizi ukigeuka unasema 1 2 3 1. Kwa nini uishie tatu useme 1 2 3 mpaka 4? Kwa nini urudi tena 1? Mbona 4 ipo? 1 2 3 1, 1 2 3 1. Kwa nini usiende 4? Inaonyesha mfumo wa utatu, jinsi ambavyo utatu unatembea kwamba ni asili ya Mungu mwenyewe. Kwa nini watu wanaokimbia wanahesabu mpaka tatu ndio wakimbie? 1 2 3 wanaondoka. Kwa nini asiondoke 2? Nani amemzuia? Na kwa nini asiondoke 1? Na kwa nini asiongeze basi 4 ili apumue, ajaze pumzi ili aweze kukimbia? Iko siri hapo. Tatu. Utatu. Wanatembea kimafunuo ya Mungu. Kwa hiyo kila jambo tunalolifanya, hata kama tusiposema tunaomba, unashtukia umeomba bila kujua. Maana ukihesabu mpaka tatu tayari utatu. Hata kama hujasema Baba, Mwana na Roho Mtakatifu, inaonyesha jinsi ambavyo Mungu alimuumba mwanadamu katika sehemu ya utatu. Kwa hiyo utatu huu unafanya kazi kila siku katika maisha yetu. Wakihesabu watu wanahesabu, hata kwaya wakitaka kuimba 1 2 3. Kwa nini? Kwa nini? Na mapigo mengi ya nyimbo nyingi ni mapigo matatu. Mara chache mapigo 4, 6. Lakini tatu, alafu tatu kila mtu anaweza. Kila mtu anaweza kupiga tatu. Lakini ukiambiwa apige zile 4, arudi hivi, apandishe hivi, yeye anaweza kuchanganya. Ukimwambia 6 ndio utakoma sasa, maana mpaka azungushe zungushe hivi inakuwa mtihani kidogo. Kwa hiyo kwa nini iwe tatu? Iko siri katika utatu. Lakini hata unapozika, uliumbwa kwa udongo, unarudi tena kwa udongo kwa udongo, mavumbi kwa mavumbi. Kwa nini tusiweke 4? Kwa nini tusifanye 4? Iko siri ya utatu. Kwa hiyo kila siku na sisi tunatumia ile mafunuo ya Mungu kwa matendo tunayofanya hapa duniani. Haijalishi kimamlaka, haijalishi kwa namna yote ambayo tunafanya jambo lolote, hata kama ni mchezo tu wa kawaida. Lakini cha ajabu nyingine, ukipika chakula mafiga ni mangapi? Kwa nini usiweke 4? Ili sufuria ikae vizuri. Kwa nini usiweke 4 jamani? Sasa ukienda kwa Masai nao vigelegele wao wametenganisha kidogo, wanasema wa kike 4, sijui wa kiume 3. Sasa hiyo ni siasa zao tu huko wameweka. Ile wameongeza tu ili kusifia hii nyingine. Lakini ingepigwa hizo 3 mbona zingetosha tu? Sasa sijajua, tufanye utafiti kwa wale waliokuwa wanazungumzia kwamba kwa nini iwe 4 huyu au huyu ni mzuri zaidi kuliko yule, sijui. Au akina mama labda ndio waliweka. Maana wangeweka wanaume si wangepunguza. Labda wakina mama tutajifunza siku nyingine. Kitabu hiki cha Hesabu sasa tunachokisoma, nataka ndio sasa tuangalie. Nilikuwa nakwambia habari tu ya utatu.
Kitabu hichi cha Hesabu tunachokisoma tumepewa pia mistari mingapi? Mitatu. Kuna shida gani jamani hapa? Tulikuwa Bible study ningesumbua sana. Yaani mpaka tungezungumza tu. Sasa kwa sababu sio Bible study inakuwa ngumu kidogo. Maana kwa Bible study lazima tutafute kwamba kwa nini baraka ya Haruni? Maana ni baraka ya Haruni na imewekwa kwenye sehemu tatu. Sasa hii baraka ya Haruni nilipokuwa naangalia nikaona iko kwenye mfumo wa kishairi. Nilipoona mfumo wa kishairi nikaona vina. Ukiangalia pale ukisikia mtu anasema Bwana akubariki, hapana, amekosea. Bwana akubarikie, ndivyo ilivyoandikwa. Ukisoma Kiebrania na ukisoma, angalia Biblia yako. Bwana akubarikie na kukulinda. Lakini kuna hiyo ile iye akubarikie. Unaona tena pale Bwana akuangazie, akuangazie, ile zie ile. Kuna vina hapo. Watu wa mashairi wanajua kwenye shairi kama ukikosa ile kitu inaitwa kitoshelezo, ukakosa mizani zile 16, ukakosa vina, hiyo shairi lazima ya kitaalamu ina matatizo. Inahitaji kutunzwa. Sasa watu wa shairi, watu walisoma HKL sawa sawa, wanaweza wakatusaidia kwenye mambo ya shairi. Sasa pale ukiangalia vina vimejipanga vizuri. Bwana akubarikie, Bwana akuangazie, Bwana akuinulie. Na hapa kuna siri, kwa nini iwe hivyo? Maana yake sio mimi na kuinulia, Bwana ndiye anakuinulia. Bwana Yesu asifiwe. Watu wengi wanafikiri mchungaji ndiye anabariki. Mchungaji ana baraka yote. Mungu ndiye anabariki. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana anasema Bwana akubarikie na kukulinda. Bwana akuangazie nuru za uso wake na kufadhili. Bwana akuinulie. Yaani yale maneno yanatakiwa yatoke vizuri, akuinulie, akuangazie. Alafu baraka zile zinakuja sasa. Sasa tuone kitabu cha Hesabu. Kitabu cha Hesabu kinamtaja Yesu kama mwinuliwa wetu, na mwandishi wa kitabu cha Hesabu ni Musa mwenyewe, na tunathibitisha kwa kusoma Hesabu 33 mstari wa kwanza na wa pili. Tunathibitisha mwandishi wa kitabu hicho. Kitabu hicho kinaonyesha nini? Kinaonyesha miaka 40 ya kutangatanga kwa Waisraeli jangwani. Kwa hiyo story ya hiyo kitabu kizima cha Hesabu kinaelezea miaka ya 40 ya kutangatanga kwa wana wa Israeli. Walikuwa bado hawajafika Kanaani, bado walikuwa wanatangatanga pale jangwani. Kiini cha kitabu hiki, kiini cha kitabu cha Hesabu ni kuwarudi Mungu, kuwarudi watu wake kwa sababu ya kutokutii kwao. Wana wa Israeli kwa sababu ya kutokutii kwao, Mungu anashughulika nao jangwani, anataka kuwarudi. Na katika hiki kitabu cha Hesabu ndiye anaeleza namna ambavyo atawarudi watu wake. Ndani ya somo hili tunaona pia Utatu Mtakatifu, na ndipo ambapo Mungu alimwagiza Musa ili wana wa Israeli wabarikiwe. Walikuwa wanabarikiwa kwa sababu gani wana wa Israeli? Walikuwa safarini kuelekea Kanaani. Mungu akajua hawa watu watapata changamoto, hawawezi kwenda peke yao. Kwa hiyo Mungu anatoa maelekezo kwa Musa ili amweleze Haruni jinsi ambavyo wana wa Israeli watabarikiwa. Na baraka hii iliitwa baraka ya Haruni, kwa maana Haruni ndiye aliyeagizwa na Mungu kutoa baraka hii kwa wana wa Israeli. Jambo hili lilifanyika wakati wa wana wa Israeli wakielekea nchi ya ahadi, na hadi hivi leo ndio navyowatakia watu wa Mungu amani wanaporudi nyumbani, wanaposafiri au wanapokuwa jambo lolote. Tukisema tuwatakie amani, tunatumia baraka hii ya Haruni, maana ndivyo Mungu alivyoagiza. Kwa hiyo baraka sio ya Waluteri, ni baraka ya Mungu, ni baraka ya kibibilia, nyingine sio ya kimungu. Na hii ndio Mungu alituagiza tubariki taifa lake kwa baraka hii ya Haruni. Jambo tunalojifunza katika mstari wa 24. Mstari wa 24. Sasa naangalia mstari kidogo nikuonyeshe kitu hapo. Mstari wa 24. Tunajifunza hapo kwenye mstari wa 24 ambapo Mungu alisema Bwana akubarikie na kukulinda. Tunajifunza kuwa nguvu ya kupokea baraka hutoka kwa Mungu mwenyewe. Nguvu ya kupokea baraka hutoka kwa Mungu mwenyewe. Haitoki kwa anayebariki, haitoki kwa kiongozi wa ibada. Nguvu ya kupokea inatoka kwa Mungu mwenyewe.
Hapa tunaona nafasi ya pekee kwamba anayebariki si mwanadamu, bali ni Mungu mwenyewe ndiye anayebariki, kwa kuwa yeye mwenyewe ndiye amemwagiza Musa amwambie Haruni atakavyobariki taifa lake, na waambie maneno hayo, Bwana akubarikie na kukulinda. Mara nyingi tumesahau tukaona na tunahitaji kubariki watu, wanasema mimi sibariki, kwa sababu kweli yeye habariki, kwa maana hana baraka yote. Mungu ndiyo ana baraka. Na wengine wamegoma kwa kutokufahamu. Kumbe tunawaambia watu yale maneno, alafu anayetimiza yale maneno ni Mungu, sio sisi. Mimi nimeagizwa kuambia Bwana akubarikie na kukulinda, lakini mwenye kutimiza, kufikisha huko kwenye moyo wako ni Mungu mwenyewe. Kwa hiyo kuna siri ya Mungu baada ya mimi kukuambia. Inawezekana mimi nikakubariki, lakini upande mwingine Mungu anakulaani. Kwa sababu mpima hiyo baraka kwamba imekufikia ni Mungu. Mwizi ukienda kuiba ukaiba fedha ukaja ukawadanganya watu mjini, watakubariki sana kwa sababu wana njaa, lakini si kwa sababu Mungu amekubariki. Mungu anapoangalia anaangalia hiyo baraka, anaikosa hiyo baraka iwekeje kwako, kwa sababu wewe hauna baraka. Mungu ndiye ana baraka. Sisi ni maneno tunayo ya kuambia watu. Haijalishi mwanadamu amekupenda na akataja maneno mengi ya baraka, kama hamna Mungu ndani yake, wewe umejidanganya tu. Hata kama watu wana maneno mengi ya kubariki, baraka na ulinzi wa Bwana ni zaidi ya vitu tunavyoona au tulivyo navyo. Sisi ni wa thamani sana, hivyo tunalindwa na Mungu mwenyewe na ndiye rafiki yetu wa pekee. Hapana rafiki kama Yesu, yu pekee, yu pekee. Hapana mwokozi kama Yesu, yu pekee, yu pekee. Yesu, Yesu ajua shida zetu, aweza kutuongoza. Hapana rafiki kama Yesu, yu pekee, yu pekee. Beti wa nne, kulinda Yesu ni mwaminifu, yu pekee, yu pekee. Atawakubali wahalifu, yu pekee, yu pekee. Yesu, Yesu ajua shida zetu, aweza kutuongoza. Hapana, hapana rafiki kama Yesu, yu pekee, yu pekee. Mstari wa 25. Mstari wa 25 nasema, Bwana akuangazie nuru za uso wake na kukufadhili. Bwana akuangazie nuru za uso wake na kukufadhili. Tunaona nini hapa? Tunajifunza hivi. Hapa duniani tupo katika giza, hivyo tunahitaji nuru, tunahitaji mwanga na ufadhili wa Mungu. Hapa duniani tupo katika giza, hivyo tunahitaji nuru, tunahitaji mwanga, tunahitaji ufadhili wa Mungu katika maisha yetu hapa duniani. Wana wa Israeli walionekana kwamba wanahitaji ufadhili, hawawezi kwenda peke yao wakafika Kanaani. Waliopokea baraka hizo waliweza kutembea mpaka wakafika nchi ya ahadi. Kwa hiyo nuru ya Mungu ilikuwa inawaangaza. Kwa waliosoma kwenye Biblia, kulikuwa na wingu lililokuwa linaongoza lile taifa la wana wa Israeli wanapoelekea katika ile nchi ya ahadi. Lile wingu lilikuwa ni nuru ya Mungu, na baraka hii ndio Mungu alitoa kwa akina Haruni ambao walikuwa viongozi wawabariki wana wa Israeli kwa namna hiyo. Kwa hiyo hapa duniani tunajifunza kwamba tupo katika giza, na katika giza hili tunahitaji mwanga, Tunahitaji ufadhili wa Mungu. Mungu asipokufadhili msharika wa leo katika dunia hii, utashindwa kwenda mwenyewe, utachoka kwenda mwenyewe. Mungu hapa anaona safari ya wana wa Israeli itakuwa ngumu na shida pasipo yeye. Tunapofanya shughuli zetu za leo bila kumtanguliza Mungu, bila kumpa nafasi Mungu atutangulie katika safari na maisha yetu ya leo, tutashindwa. Tunahitaji nuru, tunahitaji Mungu atuangazie, tunahitaji Mungu atufadhili kabla hatujapata nguvu ya kufadhiliwa na kusaidiwa. Sisi tutachoka Mungu asipotufadhili hata kwenye utumishi wetu. Mungu anapokuwa mfadhili wetu kazini kwetu, kwenye shughuli zetu, tutaona nguvu ya Mungu ikiwa juu yetu. Ndiyo maana yule ndugu yetu akatuambia kwa haraka wa Mtume Paulo kwamba vita vyetu si juu ya damu na nyama, bali ni juu ya ufalme wa giza katika ulimwengu wa roho. Kwamba tunahitaji msaada wa Mungu, tunahitaji nuru ya Mungu ili tutembee katika giza hili. Waliokosa nuru kwa wakati wa wana wa Israeli walimezwa na nyoka aliyejitokeza jangwani. Ardhi ilipasuka ikawameza watu wengi wa Israeli. Wachache ndio walifika nchi ya ahadi. Watoto wa Mungu, tutembee na baraka hii leo. Mungu akituangazia nuru za uso wake, akatufadhili, tutakuwa salama. Haijalishi vita ni kiasi gani, tutakuwa salama. Bwana Yesu atusaidie. Kwa hiyo kila mmoja wetu leo tunapaswa sisi kwenda Kanaani kwetu ambayo ni mbinguni. Wana wa Israeli walikwenda Kanaani, lakini leo sisi tunahitaji kufunguliwa macho ya kiroho, kwa maana safari yetu ni ya kwenda mbinguni. Tunahitaji mwanga ambao ni Yesu Kristo mwenyewe. Ufadhili wa mwanga wake upate nafasi katika maisha yetu. Neno la Mungu ambalo ni taa na mwanga wa njia zetu lituongoze. Zaburi ya 119 mstari ule wa 105 ndipo anapothibitisha kwamba neno lako ni taa ya miguu yangu na mwanga wa njia zangu. Hata matendo tunayotendewa na Mungu, afya tuliyo nayo, maisha tuliyo nayo, atutendeyo haya kwa sababu sisi tumestahili, bali haya yanatoka pale ambapo nguvu yetu inamtegemea Mungu na ufadhili wa Mungu na mwanga wa Mungu inapofanya kazi kwetu. Ukitaka kukumbuka hii, mwambie Yesu ndiye kiongozi wako. Yesu ndiye kiongozi wangu, kumfuata yeye ni furaha, ajuaye kuongoza mema, anilinda nisione shida, hana analeta raha moyoni. Bwana Yesu akiniongoza, nitapita pori na misitu, nitavuka mito na bahari, kwa furaha, kwani nina njia ya kufika mjini kwa Mungu. Nikilala Yesu anilinda, anitunza yeye siku zote. Hata nikifika njia panda, nikiona shaka aonyesha njia ya kufikia kwake. Siku zote namfuata yeye, sitaona kiu wala njaa. Anitunza kwa rehema nyingi, nitaweka mikononi mwake roho yangu.
26 na mistari mitatu, mstari wa 26, pale ambapo baraka hii inatamka maneno haya, Bwana akuinulie uso wake na kukupa amani. Pale tunajifunza nini? Maisha yetu yakitawaliwa na baraka za Mungu kila siku tutakuwa na amani. Maisha yetu yakitawaliwa na baraka za Mungu kila siku tutakuwa na amani. Ndio mstari wa 26. Amani ni utimilifu. Hivyo kusudi la Mungu kwetu ni sisi sote kuwa na amani katika maisha yetu. Mwanadamu anaposhindwa kuishi kwa kumtegemea Mungu, anaumia, anateseka na kukosa amani. Mwanadamu anaposhindwa kumtegemea Mungu, kuishi na kumtegemea Mungu, anaumia, anateseka na kukosa amani. Wana wa Israeli wanaonyesha kuwa ulimwengu huu hauna raha, ulimwengu huu hauna amani, bali amani inatoka kwa Mungu mwenyewe. Ndio maana ile baraka wanabarikiwa nayo, Bwana wainulie uso na kuwapa amani. Maana kuna saa uso wa Bwana ndio utatupa amani. Elekeza macho yangu mlangoni mwako, niongoze, nipe nguvu ninapochoka, ninapojaribiwa, ninaposingiziwa, Yesu nisaidie, nisikuachwe. Vikao vinavyofanyika kwa ajili yako ni vya kukuhatarisha wewe ukose amani. Vita ulio nayo ni ya kufanya ukose amani, na ukikosa amani utamkosea Mungu. Huwezi kutembea na baraka hizi. Sasa jitahidi kumwambia Mungu unapokosa amani, elekeza macho yangu mlangoni pako. Macho yako yakimwangalia Yesu, uso wa Bwana ukiwa pamoja na wewe, utapata nguvu mpya. Haijalishi umezungukwa kiasi gani. Ndio maana Daudi alisema, jeshi lijapojipanga kupigana nami, mimi sitaogopa. Amekuwa jasiri si kwa sababu ni Daudi, lakini neno la Mungu lilimtia nguvu. Hebu jifunze wakati mwingine, jeshi linapoinuka, sema Bwana nisaidie, nataka kukua tena. Labda unataka kuniinua, ndio maana napita katika hii, Bwana nifunike. Ukiona macho anataka kuona giza, mwambie Bwana, elekeza macho yangu mlangoni pako. Kwa nini? Pale mlangoni kwa Bwana kuna usalama, na Bwana akikuinulia uso wake utapata amani. Yesu mwenyewe alitafsiri amani alipokuwa anawaambia wanafunzi wake, amani iwe juu yenu, akasema amani yangu nawapa, niwapavyo amani sivyo ulimwengu uwapavyo. Amani ya ulimwengu ni ya muda mfupi, lakini amani ya Yesu ni ya leo na hata milele. Jitahidi sana amani ya Mungu iwe juu yako, kwa maana Mungu anavyotupa amani si kama ulimwengu wapavyo. Ndiyo maana unaweza ukatembea njiani watu wakasema huyo ana amani, lakini mwangalie Bwana kama una amani. Bwana Yesu asifiwe. Bwana ndiye analeta amani, sio watu. Pita kwa ujasiri, wewe mwangalie Bwana. Ukimwangalia Bwana utapata nguvu mpya. Haijalishi umetishwa kiasi gani. Pendwa mtu wa Mungu, upo hapa. Inawezekana wewe wakati mwingine umekosa amani, na unajua kuna mambo fulani yamekunyima amani moyoni mwako. Hata Waisraeli waliambiwa, Bwana wainulie uso na kuwapa amani. Ukitaka leo Bwana akupe amani kama alivyopokea taifa la Israeli, tamani kuondoka na amani leo. Tamani kupeleka uso wako kwa Bwana. Tamani moyo wako uende kwa Bwana. Yesu leo anataka nafasi kwetu ya kutupa amani. Anataka leo anibariki na kunilinda. Anataka leo aniangazie nuru za uso wake. Anataka leo anipe fadhili na amani. Simama. Wimbo namba 424. Nionapo
Kukupa.
Unagonga kale kakengele, alafu unajumuishwa kule, unakuwa sasa mshiriki na mfuatiliaji wa kudumu. Amen. Asante. Una subscribe, unagonga kale kakengele, alafu unajumuishwa kule, unakuwa sasa mshiriki na mfuatiliaji wa kudumu. Amen. Asante. Una subscribe, unagonga kale kakengele, alafu una.